Jambo wandugu wapenzi, Yoane 9:6 inasema, wakati alipokwisha kusema maneno haya, akatema mate kwa udongo na akafanya matope kwa yale mate, akapakaa macho ya kipofu kwa matope. Katika sura hii hata sasa tulisoma kwamba upofu wa mtu huyu ulikuwa ili kazi za Mungu zionekane kwake. Kazi ya kwanza ya Mungu ilikuwa wa muumbaji. Kwanza kulikuwa na giza, na giza aliita usiku. Halafu Mungu akasema, nuru iwe. Halafu kwa shairi la mwisho wa Mwanzo sura ya kwanza linaanza na maneno haya, na Mungu aliona. Basi tunaona kuona. Yoane 9 inafuata hatua hizi tatu sawa sawa. Usiku, Yesu alisema usiku unakuja, shairi 4. Nuru, Yesu alisema mimi ni nuru ya dunia, shairi 5. Kisha kuona, kipofu alirudi akaona, shairi 7. Sasa mawazo namna gani? Sawa sawa na alivyomuumba mtu katika Mwanzo kutoka udongo. Sasa Mwokozi muumbaji alitumia mate na udongo na alifanya matope akapakaa macho yale kipofu. Matope yatasaidia kipofu kuona namna gani? Ni shangao. Lakini kuna zaidi yatakuja kujulikana na tutaona maana yake bado kidogo. Amina.